Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mnasema hamupangwi. Ati mnasemaje? Buuri mnasemaje? Kisima mnasemaje? Na Meru mnasemaje? Yaani sasa si mumesikia kuna wanaume wengine huko Nairobi ati kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Yaani mimi nataka niwaulize, ni wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. So wale watu wako na kiburi na madharau kwa maofisi, si tutawakomesha mwaka huu? Si watajua hawajui? Watajua, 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 watajua hawajui, sivyo? Na ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu, tumekuja hapa kwa unyenyekevu. Aya, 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 tumekuja hapa kwa unyenyekevu, sawa sawa. Tumekuja hapa kwa unyenyekevu, watu wa Buuri, tuwaambie ya kwamba sisi tunataka kuungana na nyinyi tutengeneze serikali ambayo itajali maslahi ya kila mtu. Na tunasema hivi, si mnajua tulikuwa tumeweka mpango ya Big Four ambaye ndani yake kulikuwa na majira ya hawa vijana, ambaye ndani yake kulikuwa na mambo ya kilimo, ambaye ndani yake kulikuwa na mambo ya matibabu. Si ule mzee ya kitendawili alitutembelea akatuletea kisirani, akasambaratisha serikali yetu, akazamisha chama ya Jubilee, akazamisha mpango ya Big Four, akatuletea rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, si rege ilisimama? Rege ilisimama, haikusimama? Rege ilisimama, haikusimama? Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi. Alikuwa anatuambia nobody can stop reggae, lakini sasa amejua kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio tumekuja hapa kusimama mbele yenu. Tunasema hivi watu wa Buuri, tunasema hivi watu wa Kisima, ile mpango ambayo itakuwa haijafanyika, na tunawaambia tumeungana chama ya UDA, chama ya ANC, chama ya Ford Kenya katika muungano wa Kenya Kwanza. Munakubali tuungane? Munasema tuungane? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Tuungane na ANC, tuungane na Ford Kenya, na chama ya Wera ni Wera, na chama ya Kazi ni Kazi, tutengeneze Kenya Kwanza. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Na tumeungana kwa sababu ya mambo manne. Jambo la kwanza, mimi nataka niwaulize watu wa Meru, mnataka tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuanzishe rege, ama mnataka kwanza tu sort out mambo ya uchumi? Tupange uchumi kwanza ama katiba kwanza? Tupange uchumi kwanza. Mnasema tupange uchumi kwanza, katiba na vyeo na mamlaka na mambo hiyo ingoje, hiyo ingoje. Tupange uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara yenu, ndio tupange kilimo, tupange uchumi kwanza. Hebu nione wala anasema tupange uchumi kwanza.
Si mumesikia Musalia Mudavadi akisema uchumi bora, pesa mfukoni? Weta anasema uchumi ile italeta haki na usawa. Tunaelewana? Na sisi tumesema hiyo uchumi bora lazima ianze chini, twende juu. Ianze bottom alafu up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana watu wa Buuri? Ndio sisi tumekuja hapa kuambia mambo manne. Ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunataka ajenda yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya kama priority yetu ya kwanza. Tunaelewana? Vijana, mnanielewa? Mtu asikuje hapa akawaambia vijana Tibim. Hapana, hapana, hapana. Ama kijana tialala, no. Ajenda yetu ya kwanza, hawa vijana hawataki Tibim, hawataki tialala, wanataka kupanga ajira, biashara na kazi, ili kila mtu aweze kusimamia familia yake, alipe ushuru na tujenge taifa letu pamoja. Tumekubaliana jameni? Watu wa Buuri, tumekubaliana? Ajenda yetu ya pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Na mkiona kwa budget ya mwaka huu, mlisoma kwa gazeti juzi, sisi kama Kenya Kwanza tumeweka pendekezo katika budget ya kwamba tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini. Wewe ambaye umekopa Fuliza, wewe ambaye unakopa kwa Shylock, wewe ambaye umeingizwa kwa CRB, hakuna haja tena uende ukope pesa kwa CRB. Sisi tutakupatia pesa ya serikali, kila mtu ainue biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nimekuja Buuri hapa, si ni kweli? Nimekuja Buuri mara nyingi. Nimefanya harambee hapa ya kina mama, nimefanya harambee hapa ya bodaboda, lakini mpaka hata ule mtu ya kitendawili akaanza kupiga kelele, anaanza kusema, "Oh, sijui huyu William Ruto anatoa wapi pesa. Oh, sijui William Ruto anatoa wapi pesa. Sijui amepatia mama mboga sijui milioni 2. Sijui amepatia watu ya bodaboda sijui milioni 2." Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili awache kulalamika sijui milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ama namna gani? Kwani hawa watu wa chini hawalipi ushuru? Si mama mboga analipa ushuru? Si mtu ya bodaboda analipa ushuru? Kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya serikali ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi? Watu wawache kiburi bwana, na wawache madharau. Kazi ni kazi, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana watu wa Buuri. Tunaelewana? Na tunasema tunaweka pesa kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata faida katika mambo yao ya kilimo. Na vile vile tumesema mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Mnanielewa? Na wewe ambaye huna pesa ya kulipa gharama ya NHIF, sisi kama serikali ya Kenya tutakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Si wananchi wengi wanauza mali yao? Si wananchi wengi wanauza ploti yao? Si wananchi wengi wanauza hata ng'ombe kwenda kulipa gharama ya hospitali? Tumesema hiyo itakoma. Tutaweka kila Mkenya kwa bima ya afya ya NHIF, Na yule ambaye huna uwezo wa kulipa tukulipie kama serikali, ndio kila mmoja wetu akigonjeka aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio Kenya ya usawa tunatafuta. Na mimi nataka niwaulize jameni, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi hiyo pamoja. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Sasa ndio tumeungana na hawa ndugu zetu. Sisi wote ni jeshi moja ya Kenya Kwanza. Nikisema harambee, tuseme Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, tuseme kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Eh? Sasa wacha mimi niwaulize watu wa hapa Buuri. Sawa? Si mnajua iko mashindano? Si ndio? Mashindano ni kati yetu na ule mtu ya kitendawili, si ni kweli? Lakini simeona ule mtu ya kitendawili ameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Simemuona ameenda kujificha nyuma yake. Sisi tunataka kumwambia bwana kitendawili, si ndio? Atoke nyuma ya Uhuru Kenyatta, akuje ashindane na sisi, ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, kwani kitendawili aliwahi kupigia Uhuru Kenyatta kura? Amewahi kumpigia kura? Si sisi ndio tulipigia Uhuru Kenyatta? Si sisi ndio tulifanya Uhuru Kenyatta awe rais? Na sisi ndio tuchukua credit ya ile kazi Uhuru Kenyatta amefanya, kwa sababu sisi ndio tulimpigia kura. Tunamwambia watu wa kuzimia, wale wa Azimio wa kuzimia, tunataka tuwaambie watoke nyuma ya Uhuru Kenyatta washindane na sisi, na wawachane na Uhuru Kenyatta, kwa sababu sisi ndio tulichagua Uhuru Kenyatta na kura zetu. Wao watu wa Azimio hawajawahi kupigia kura Uhuru Kenyatta, and therefore they cannot claim anything from Uhuru Kenyatta. We are going to take every credit kwa ile kazi imefanyika, kwa sababu sisi ndio tulimchagua Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli ama namna gani? Na sisi hatuwezi kuchanganya Uhuru Kenyatta na kitendawili. Si sisi tunajua Uhuru Kenyatta? Si ni yule tulipigia kura? Si ni yule amekuwa rais wetu? Si ni yule anaenda kustaafu mwezi wa 8? Na bwana kitendawili si tunamjua? Si ni ule wa kitendawili? Ule mtu ya kung'oa reli? Ule mtu wa kubali matokeo ya uchaguzi? Ule mtu ya kupanga mawe? Ule mtu wa kujiapisha? Si tunamjua? Na si tutamsafirisha aende nyumbani mapema? Ama ni aje? Yaani sasa niwaulize nyinyi watu wa Buuri, kweli kitendawili ako na agenda yeyote? Ako na track record ya kufanya kazi yeyote? Sisi tunamjua vizuri. Na huyo si tutamsafirisha asubuhi na mapema aende nyumbani Bondo. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana tutatembea pamoja. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje?
Okay. Watu wa Buuri, watu wa Kisima, mumekula nini? Mko gangari kabisa. Mko kwa Kenya Kwanza.
Mnapenda Hustler? Mnapenda waungane na ma-DVD na Weta? Asante sana. Leo haya, sawa sawa, tarumbeta, asante. Mimi leo nimejionea mambo maajabu. Wameru wameamua, na Wameru si waoga. Kwa vocabulary ya Meru hakuna kitu kinaitwa uoga, hiyo hakuna, si namna hiyo? Tumeona nyinyi mmeamua kwamba hamutaki kubandikiwa kiongozi, mnataka mchague kiongozi ambaye mnampenda. Leo Bwana Kitendawili hatalala, hatalala, hatalala. Unajua saa zingine wanasema unalipwa hapa. Huyo jamaa alikuwa anaita Uhuru Project mwaka wa 2002. Sisi tukibeba Uhuru, tukisaidia Uhuru, mimi na Ruto, Kitendawili alikuwa akiita Uhuru Project. Lo, la, mambo ya Mungu hawezi kuyajua. Sasa Ruto na mimi tuko upande huu, tuko mbali, na sasa Uhuru ametengeneza kitendawili kuwa project. Eh? Kwa kimombo wanasema Uhuru has paid Raila in his own coin. Tunaelewana? Amemlipa vile yeye alimfanya nini? Mimi tulibeba huyu jamaa tukiwa na Ruto 2007, 2008. Weta akabeba 2013 wakiwa na Kalonzo. Alafu 2017 nikachukua huo mzigo tena nikabeba, Weta akabeba, Kalonzo akabeba. Na kuambia huo mzigo ni mzito, ni mzito, haubebeki. Kwa hivyo sisi tunashukuru Uhuru, tunamwambia Uhuru haleluya, asante sana, kwa sababu ule mzigo ambao umekuwa ukitusumbua amebeba. Lakini tunataka tarehe 9 mwezi wa August mwaka huu Uhuru mwenyewe achoke, aseme pia na yeye amefanya nini? Amechoka. Sasa tunataka ushindi tarehe 9, ushindi wa round 1. Sema round 1. Round 1. Tunataka tarehe 10 kazi ianze, serikali ya Kenya Kwanza ianze kutekeleza wajibu wake. Tuko hapa karibu kwa airport hii hapa ya Isiolo. Nyinyi ni wakulima hodari, horticulture, mambo mengi, maziwa. Tungependa hii airport itumike vile ilikuwa imepangwa itumike. Tunaelewana kabisa? So we want to change the economy. Tunataka tuinue uchumi wa Wakenya. Hilo ndio lengo letu, na ndio kwa sababu tunasema hatukubali project, kwa sababu huyu jamani wa remote control, eh? Uhuru ameshika remote, eh? Anamwambia kitendawili enda left, anafinya button, kitendawili anaenda left, anafinya button, kitendawili anaenda right, anafinya button, kitendawili anaruka, anafinya button, kitendawili ana pause. Je, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya remote control? Sasa tuko kwa kipindi cha lala salama. Si Uhuru alamalizia kipindi cha lala salama. Hiyo ndio pointi yangu ya mwisho. Sasa kwa hii mambo ya kipindi cha lala salama, mimi nimeshangaa kuna viongozi wengine katika Kenya hii, hata wengine hapa Meru na kwengine, wanafata Uhuru ambaye yuko kwa kipindi cha lala salama. Hata ukiwekwa waziri kwa miezi 3 ama 4, utafanyia Wameru nini? Hata ukipewa PS saa hii, Na huyu jamaa anaenda nyumbani, utafanya nini? Sio ni kupoteza tu wakati, unafunikwa macho ati upigie kitendawili. Wacha bana, wacha serikali ya Kenya Kwanza ingie, itafute Meru mwenye maarufu hapa, impatie kazi miaka 5, atekeleze wajibu, ahudumie Wakenya, awe na nafasi ya kutosha. Tunaelewana? Kwa hivyo mambo ya kipindi cha lala salama wachana nayo, si ndio? Sisi tunataka a proper government ambayo itapeana nafasi kwa Wakenya. Walimu wapate increment ya mshahara, polisi wapate increment ya mshahara, civil servants wapate increment ya mshahara. Wamekaa hawapati, unaandikwa lakini hawapati mshahara wa kuenda juu. Jameni, hiyo ndio serikali tunataka. We must put in the proper government, na hiyo serikali iko hapa. Mungu ambariki. Hebu nione. Asante sana, thank you.
Haya, tuko na muungwana anaitwa Moses WETANGULA.
Ndugu zetu wa Buuri, hamjambo? Hamjambo tena. Leo tumefika hapa tuonane na nyinyi mundu humundu, na nimeona watu wa Ingo wako wengi sana hapa. Niwasalimie kwa Ingo. Mulembe, mulibalamu. Very good. Mi naona hapa ni cosmopolitan kabisa, na mkiona Weta na ma-DVD mjue Kenya Kwanza imeshona. Tumetembea Kenya mzima na nawaambia ndugu zetu, mbele iko sawa, mambo iko sawa. Hii serikali tunaiunda na tunaiunda kwa sababu ya sera zetu. Huyo mzee wa kitendawili akija hapa, mtasikiza mpira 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 mpira, alafu mambo inakwisha. Hakuna sera yoyote atawaambia. Sisi tunataka kuleta mabadiliko kwa maisha ya mwananchi. Vile Deputy President amesema, mambo ya afya, mambo ya elimu, taangalia na kuhakikisha mkulima hawezi kununua mbolea kwa shilingi 7,000, ila hapo mbeleni ilikuwa 2,500. Mkulima akipata bumper harvest, market hakuna. Hiyo tutahakikisha itakuwa historia yetu. Hapa Meru tumezunguka kila mahali. Ile Nyambene ya zamani, unajua wakati tulikuwa tukisoma DP, Meru ilikuwa mara tatu: Nyambene, Imenti na Tharaka. Tumekuwa kwa hizo zote, na kila mahali watu wamesema hii ndiyo kolabo inaenda kutengeneza serikali ya Kenya, UDA, Ford Kenya na ANC. Na nyinyi mnasemaje? Kenya Kwanza. Jambo langu la pili, nataka kuwaomba mtafute rafiki yangu, mwalimu wangu Kiraitu Murungi, gavana wenu, mwambie akuje kwa Kenya Kwanza, akuje kwa Kenya Kwanza. Akija kwa Kenya Kwanza, tunajua hata kama kuna wengine mtafanya free and fair nomination, lakini tunataka kikapu yetu ijae. Jambo langu la mwisho, nataka kuwaomba muombee huyu Rais Uhuru Kenyatta, mumwambie aige mfano wa mzee Mwai Kibaki. Mzee Mwai Kibaki alikuwa rais wetu wa heshima. Wakati wake wa kustaafu ulipofika, mzee Mwai Kibaki hakujaribu kuchokora siasa ya Kenya, hakujaribu kuleta project. Now we want to tell Kenyans to know Project Raila will fail and will fail miserably, kwa sababu Kenyans wanajua they don't want a puppet president, they don't want a puppet government. They want a government of the people, by the people, for the people. Sawa sawa. Asante sana, Mungu awabariki.
Naitwa Kithure Kindiki.
Haya, mugeni ndauga harambee, mukauga Kenya Kwanza harambee. Mmejipanga, Mumejipanga? Serikali iko hapa ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro na Alice Wahome, Kimani Ichung'wah, Kipchumba Murkomen, Kithure Kindiki. Tutashinda, hatutashinda? Tutashinda, hatutashinda? Mambo mawili. Ya kwanza, mimi natuma ujumbe rasmi kwa ule mzee wa Azimio. Yeye hakuna siku hata moja amepiga kampeni ya kuunda serikali. Mimi nimepiga kampeni, hii ni ya tatu. 2012, 2013 tuliongozwa na William Ruto, tukatembea Kenya tukitafutia presidential candidate anaitwa Uhuru Kenyatta kura. Alipata, hakupata? Alipata, hakupata? 2017 tukaongozwa tena na William Ruto, tukazunguka Kenya tukitafutia Uhuru Kenyatta kura. Alipata, hakupata? Wakati tulipata ya pili, Kitendawili akaenda kotini, tukaongezwa, akajiapisha yeye mwenyewe. Si alijiapisha? Si alijiapisha? Tukarudi tena kwa kiwanja tukiongozwa na William Ruto, tukapigia Uhuru debe. Alipata, hakupata? Sasa mimi natuma risala kwa bwana Kitendawili, namwambia hii safari hii tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kumshinda kwa round 1 na asijiapishe. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tunataka Kitendawili atangaze kwa TV aseme atakwenda kukula kiapo bandia. Ya mwisho, ya mwisho, si unajua mimi ni jirani yenu, uninde mutori wenu kabo tiyo bumite adhara kanithi, si namna hiyo? Na hii sisi wa Meru tunapiganga siasa pamoja, na hii mambo ya Mount Kenya tunapiganga siasa pamoja. Sasa kuna mzee wetu mmoja nataka mniambie kama vile ninafikiria kata vipi mnafikiria hivi. Mzee wetu Kiraitu Murungi ni rafiki yangu na ni mzee wetu. Mimi naomba kwa heshima tutafute mzee wetu, mzee wetu atafute William Ruto, waongee, tuingie Kenya Kwanza. Mnataka hivyo? Mikono juu wale wanasema Kiraitu akuje. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Rigathi Gachagua.
Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ andũ a Gĩthima nĩ inyuĩ. Hĩ, kaĩ mumĩrĩte atĩa? Marĩ ndamũrutĩra ngũbia. Njamba nĩ ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩramenwo, ĩno yatunyirwo thigari, ĩno yagiririo gũthiĩ Ũganda, ĩyo ĩbangĩirwo kĩmũndũ kĩgũrũki, nĩyo mwĩnayo. Nĩ andũ aigana marauga nĩyo? Watu wa Kisima pale kwetu Nyeri tumemaliza maneno. Ni William Samoei Ruto. Hapo mmemaliza? Wangapi wanasema ni William Samoei Ruto? Mumeona tumeungana na Musalia Mudavadi, tumeungana na WETANGULA, tumeungana na Aden Duale na Kenya nzima. Si tutanyorosha hii mtu asubuhi? Tutanyorosha asubuhi. Niulize nyinyi watu ya Kisima, huyu mzee ya kitendawili si alisimama na Moi 1997? Moi akamweka chini, akasimama 2007 na mzee Kibaki. Kibaki akamnyorosha. 2013, 2017 Uhuru akamnyorosha. Nyinyi mkiona atawezana na huyu hasala? Atawezana? Tutamnyorosha saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Wacha tusikizane kitu kimoja. Chama yetu ya Jubilee imemezwa na ODM, mko na habari? Alafu imebatizwa inaitwa Azimio. Jubilee na ODM na Raila ni kitu kimoja. Kwa hivyo mkiletewa mtu hapa muambiwe ni ya Jubilee, mjue ni ya ODM. Siko namna hiyo? Mtachagua mbunge na chama gani? Na chama gani? Gavana wa chama gani?
Huyu mzee rafiki yangu Mugambi Rindikiri ako sawa? Ako sawa? Ako sawa? Wangapi wanasema Mugambi Rindikiri ako sawa sawa? Atiriri, ndacoka ngeithanie. Ngeithanie. Nĩ mũrĩũka gũcera? Eh? Nĩ mũrĩũka gũcera? Mũgoka rĩ? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Haya, tuko na mwenye boma anaitwa Moga.
Antu ba Exilewa Kisima mugeni bwi babega mugeni akejanja agathithagua atia? Mugeni akejanja agakaribishagwa karibu karibu mu mugeni akejanja agakaribishagwa karibu karibu Ena Ruto akwejanja na karibishwe karibu karibu Mudavadi akwejanja na akaribishwe Eweta akwejanja na akaribishwe. Wageni wetu karibuni sana. Hapa ni Exilewa Kisima na hapa tuko mchanganyiko maalum. Tuko na kila mtu hapa, na hao watu wote kutoka pembe zote za Kenya wanasema Kenya kwanza, si ndio? Ni kweli nimesema? Nikisema harambee mnasema Kenya nini? Harambee! Harambee! Ruto ako wapi? Mudavadi ako wapi? Weta ako wapi? Gachagua ako wapi? Kindiki ako wapi? Rindikiri ako wapi? Hapa sisi ni wakulima. Hapa sisi ni wakulima. Na ile shida tuko naye zaidi ni shida ya bolea. Your Excellency, fertilizer ndio hiyo. Fertilizer ukiingia ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi tunaomba kwanza depot yetu tuletewe hapa Boli kwanza, si ndio? Na bei ya bolea iteremshwe na 80% na 40%, si ndio ndugu zangu? Hapo si ni sawa? Barabara huyu mungwana tulipatiwa kupitia kwa ofisi yake wakati hakuwa tumechanganywa na hii mambo ya Jubilee, tukapatiwa barabara kutoka hapa Makutano mpaka Ngarendare, na kwa sasa China company ambayo inajenga hiyo barabara wamejenga ofisi yao pale Timau kuanza kujenga hii barabara. Pigieni mkubwa makofi. Nyinyi mnajua kwa sababu ya urafiki wangu na Excellency the Deputy President, barabara kutoka Ruiri kwenda Isiolo 28 kilometers alitupatia tukiwa kwa ofisi yake. Mpigieni makofi jameni. Sasa mtu anasimama na nyinyi wakati wa shida, tutaangusha hiyo mtu jameni? Tutaangusha huyo mtu jameni? Nionyeshe kwa mkono ukiogopa Mwenyezi Mungu. Na leo nataka tuinue mkono, tuseme hivi, inua mkono, urudie vile nitasema. Leo mimi naapa ya kwamba nitampigia Ruto kura mpaka awe rais wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. Ewe Mwenyezi Mungu saidie. Karibuni sana, mpigieni makofi, asante sana.
Niko na mbunge wa Tigania anaitwa Mheshimiwa Kabeabea Mukunde.
Sawa, watu wa Bore harambee. Alafu nikisema Rindikiri mnasema tano, na nikisema Ruto tano fresh, si ndio?
Harambee UDA. Harambee. Harambee. Mheshimiwa wetu Rindikiri, Rindikiri, William Ruto, William Ruto, Your Excellency, sababu sisi wa Meru tuko na imani utakuwa rais wa Kenya. Ni kweli ama sio hivyo? Muko na imani? Nionyeshe. Your Excellency, zile kilomita 400 ambazo ziliitwa Mau Mau Road, sisi hata Meru, hapa Meru na Tharaka Nithi hatukupata hata moja. Kwa hivyo Your Excellency, wewe ukiwa rais ukumbuke sisi hapa tunahitaji hiyo sehemu ya Mau Mau Road ikuje hapa Meru. Kweli ama si kweli? Ya pili, Your Excellency, hii reli ilikuja ikafika Nanyuki tu peke yake. Hata sisi tunahitaji ipitie hapa, iende Maua, irundie Tharaka Nithi, kenda kinya batwe tuikwa mureo, nebwo kana tibwo? So, mweri yo enana, tumunte Rindikiri kura atia? Pa, pa. Aitia? Uge ni boboya mweri yo enana Rindikiri atia? Pa, pa. Ehe, pa, pa. Na Ruto, pa. Asante sana.
Niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Watu wa Kisima oye! Mugeni, mugeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! UDA. Haya, asanteni sana. Tumefurahi sana kufika hapa Kisima siku ya leo. Hapa ex Lewa tumefika hapa na nimeona kwa sababu tumetembea Meru kutoka jana. Vile nimeona Meru, hata Murang'a iko hivyo hivyo. Nyinyi watu wa hapa Meru na watu wa Murang'a, sisi ni damu moja, kwa sababu hatuna uoga. Si mnajua mjumbe yangu alikuwa Kenneth Matiba na mimi ni mjumbe wa Kiharu. Sasa sisi hata tukiuziwa uoga tunaweza nunua, hata tukipewa bure tunaweza chukua. Sisi hatuuziwi uoga na twaheo bure tutigũraga na tũtigũagũaga tondũ twĩ ciana cia Mau Mau nĩguo andũ a Kisima. Sasa ya pili tusikizane vizuri. Hii tukiwa Hustler Nation, sisi tuko na mpango na tuko na mpango sababa kabisa. Mimi najua Mheshimiwa Deputy Rais na rais wa tano wa Kenya, wakulima wengi hapa wanalima mishiri na wengi wanalima viazi. Hii makampuni inakuja hapa kutengeneza chips wakiongozwa na KFC. Hakuna viazi ambayo sio ya Kenya itakuwa inapikwa na majiko ya hizo mikahawa. Na pia ile wanapika huko nje, KFC na wale wengine ni wazuri, ni waigizaji, lakini tunataka viazi wanapika huko nje ikuwe inatoka Kisima, wakulima watengeneze pesa. Na ya mwisho kabisa, mimi nimetembea na huyu muungwana, nimekuwa na yeye huko Pwani. Pwani wameacha kitendawili, wameingia Hasura. Nimekuwa na yeye kule Ukambani. Ukambani wameacha kitendawili, wameingia Hasura. Western yote iko locked na iko hapa, na mnaona viongozi wao wako hapa, na tunataka tushinde huyo mzee na over 70% kwenda juu, ndio asijaribu kujiapisha na asijaribu maandamano na asijaribu kurusha mawe. Tunamnunulia tikiti moja one time ya kwenda Bondo bila ya kurudi. Na Mheshimiwa Rais, tafadhali uahidi watu wa Kisima, huyu mzee hata akilia handshake aende asalimie watu na huko nje.
Hii serikali ya mahasura haitaki kisirani. Nituiguithanie andũ aitũ mũrĩ ahasũra ĩno nĩwe president witũ na tũtirenderio guoya na tũtikagũagũe. Mweri wa kanana tũkaigua atĩrĩrĩ kũrĩa Kasarani nĩ mũndũ ũrĩa tũkaigua atĩrĩrĩ, mimi William Samoei Ruto naapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na haswa mahasla wa huku Kisima kama rais wa tano wa Kenya.
Haya, niko na muungwana anaitwa Kathuri Murungi, mjumbe wa hapa South.
Haya, nataka kuwaambia kitu moja watu wa Kisima. Sisi hapa Meru tuko wajumbe 11 na wajumbe 10 tumefuata muungwana William Ruto. Ile pande ingine ya kitendawili iko na mjumbe mmoja peke yake. Sasa mimi nataka kuhakikishia namna hii, tumeketi tukiwa bunge wa Meru na tumeona yule muungwana atawezana na kazi ya Meru mahali Ruto ameachia na Uhuru ni William Samoei Ruto. Hakuna mtu mwingine. Yule jamaa mwingine hata ukimwambia mambo ya miradi ya Meru ana network kabisa, hata kujua Kisima ni wapi ajui ni wapi. Kwa hivyo munataka tuende na yule mtu ana network ya Meru ama yule mwingine amechanganyikiwa? Munataka network? Bo network ya bottom up, ya bottom up, fanya bottom up, bottom up, bottom up. Bas.
Asante sana. Niko hapa na muungwana anaitwa Mithika.
Kisima mjambo, Bwana asifiwe. Kweli mumeamua, sio? Tumeamua. Asante sana. Yangu tu ni kuhakikisha ya kwamba huo uamuzi ambao tumeutoa Meru yote kutoka jana na leo na hata kesho ni tuhakikishe ya kwamba tarehe 9 zote tutokee tupige kura ya urais kwa nani? Kwa nani? Kwa Ruto, si ndio? Ya pili, nataka kuambia ndugu zangu msiuziwe uoga. Na niseme nikiwa hapa Kisima siku ya leo, wale wafanyikazi wa serikali, wale ambao wameajiriwa na kodi, wameajiriwa baada ya sisi kutafuta serikali na wakapata kazi. Kazi yenu ni ya kuhudumia mwananchi wa Kenya na sio kusunguka mukipanga mikutano ya kuweza kuweka watu uoga ate kura waweze ama Wameru waweze kubadilisha msimamo wao kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto kwenda kwa Kitendawili. Tuko pamoja? Si wengi mumealikwa mkutano wiki hii?